Katika siku ya jana pale Bukavu kulionekana mitingi walioifanya wa M23 na kutangaza baadhi ya vikosi ambavyo wao walisema waliwakamata baada ya kufanya mswako kwa maana walifanya search, manake walitafuta tafuta ndani ya manyumba kulingana na renseignement zao, wakaweka kwenye makundi kwamba hao ni wazalendo, hawa ni FARDC, sijui hawa ni FDLR, au makundi mbalimbali ya. Lakini pia kuna upande mwingine wakakamatwa familia zingine wakasema hawa ni raia wa Rwanda. Lakini nataka niweke sasa hapo vizuri sana. Sisi baada ya kupata taarifa zile ya kwamba wazalendo hawa hivi hawa hivi hawa hivi, tulijaribu kupiga simu. Lakini pia kuuliza vyanzo vyetu vya habari, hii habari ikoje? Habari iko hivi, naomba nipate vizuri kabla tujaenda sehemu ya pili. Nikianza na wale waliokamatwa kama ni majeshi. Taarifa za kweli zinasema kwamba wako watu wengi ambao wanakamatwa ndani ya Goma kama vile ndani ya Bukavu, na mtu akishakamatwa wao wana uwezo wa kutengeneza motifi yeyote na kupublish hiyo motifi yao, sababu yao hadharani, ili nchi zingine, lakini pia hata Umoja wa Mataifa waone wao wana uwezo wa kusimamia jiji, lakini pia waonekane kama wana renseignement iliyo kubwa, lakini pia waonekane hata zile sababu walizozitoa Umoja wa Mataifa kwamba Kongo kuna FDLR, wa Maimai viti, yani waonekane kwamba wana uwezo wa kudhibiti usalama. Na hii ni sehemu ya siasa. Kwa upande wa FARDC ni kweli kwamba mpaka sasa hivi ndani ya jiji la Goma bado wako FARDC ambao wako MONUSCO ambao wanataka kupelekwa Kinshasa, na hizo taarifa za FARDC ambako ndani ya Goma bado zinaonekana bado zina uchafu ndani yake, kwa maana taarifa zingine zinasema kwamba hata wao vile vile Rwanda ina askari wake wa Rwanda ambao wanataka wawaingize ndani ya ile kundi la FARDC ili wanaposafirishwa kwenda Kinshasa, Rwanda hiyo imeprofiti pia kupeleka waespion wake ndani ya hao, wakijua kwamba ni FARDC. Wakifika kule wapokelewa na jeshi la FARDC, waingizwe kwenye kazi, kumbe ni waespion wa Rwanda. Hiyo taarifa iko hivyo, lakini swala liko hivi, sikiliza. Jeshi ni kazi ambayo iko na logistic nzuri, kwa maana ya kwamba huwezi kuingizwa ndani ya jeshi alafu usitambulike, kwa maana kila askari ana numero matricule, anajulikana yuko kwenye kikosi gani, data zote ziko pale. Ila wamesema kwamba kuna baadhi ya askari ambao hao walioingizwa hao kwamba wamepewa nafasi za askari wengine ambao wao wakikamata ni FARDC wanachukua details zake zote, details zake zote. Sasa yule askari wao wanaomuingiza ndani ya kundi, basi avae details za yule ambaye wamemuua baada ya kuzichota details zake zote. Taarifa bado tunaifanyia kazi, iko hivi. Kwa hiyo katika wale waliowekwa pale kama ni FARDC na wengine, yawezekana wakawepo FARDC wa kweli, lakini pia kwa upande wa wazalendo, asilimia kubwa kwa taarifa tulizosikia kwa wale waliowekwa kama wazalendo, baadhi ni vijana ambao walichotwa tu vidole na vijana wengine, yule anakuaga mzalendo, yule anakuaga mzalendo. Kwa hiyo wengine wakachukuliwa hivyo. Kwa hiyo wengine sasa hivi wanasemana hata kama vina uongo, baadhi wataki waumize wenzao, hiyo hali pia inatendeka. Lakini pia kuna baadhi hata wazalendo wale watatu ambao na wenyewe wanaweza wakajitokeza kwa serikali kwamba sisi tumeachana navyo hivyo hivyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba wamewekwa kwenye makundi yale, hakujawa na ukweli ulio halali kweli hawa ni wazalendo kweli kweli ni wazalendo wamekamatwa, au ni pamoja na vijana waliokamatwa wakapewa jina la wazalendo, au bado kama vile FARDC, kama vile FDLR. Kwa hiyo taarifa za ndani zinaeleza yawezekana pia kuna hali fulani wanayoifanya mchezo ili kuonyesha watu kwamba wanafanya nini, lakini wanapoua watu hawaonyeshi tunaua, lakini wanapotaka kufanya kaigizo fulani ndiko wanakapublish. Ila pia familia ambazo zimetajwa kuwa ni za Rwanda zirudishwe, taarifa zinasema ni familia ni Wanyarwanda kweli, wamoja wale wanaitwa Wahutu ambao na wao ndio wao waliokuja Kongo muda mrefu sawasawa na hao wanaoitwa Wanyamulenge. Ndio waliokuja Kongo muda mrefu sasa na wanaitwa Wanyabibokoboko. Ndio hao waliokuja muda mrefu sasa na Wanyamasisi, Wanyanyiragongo, Wanyarutshuru, Wanyakichanga, Wanyarabunyagana. Wote wamekuja miaka mimoja. Inakuwaje hawa useme sasa ni Wanyarwanda warudi kwa sababu ni Wahutu, lakini wale sasa walio Watusi bado wao wanawaita ni Wakongomani au ni Wakongomani, lakini Wahutu ndio Wanyarwanda. Ndio hayo hayo sasa ambayo Wanaweza wakafanya jambo leo, lakini kesho pia wakajizinga. Ndio maana ukweli always huwa utabaki ukweli hivyo hivyo. Hizo ni taarifa ziko pale, lakini hata wao pia Wahutu wanaosemekana Wanyarwanda warudi, wengine wanasemekana tu ni Wanyabwisha, kwa maana kwamba wengine ni Wakongo lakini wamewekwa humo hivyo, ni maskaradi. Tuachane na hiyo taarifa, partagez mission s'il vous plaît. Hilo nimetaka niligusie kidogo ili nilitolee mwangaza wa umeyasikia sikia naongelewa, lakini pia ni vizuri tukupe hata picha kidogo ya kuhusiana na pigo la ndugu zetu Wanyamulenge. Kama ilivyo taarifa kubwa ni kwamba unajua hapa pana jambo la busara. Partagez mission. Kuhusu pigo ni kwamba tunajua baada ya jiji la Goma kukamatwa palitokea na mtafaruku mkubwa sana baina ya jamii ya hawa Wanyamulenge, Wanyamasisi, Wanyabibokoboko huku hasa tuseme huku Wanyabibokoboko, Wanyamikenge, Wanyaminembwe, hawa Wanyaminembwe, yes. Kulitokea mtafaruku mkubwa kati ya Rwanda kwa maana ya Paul Kagame na hii jamii ya huku. Wao waliomba Paul Kagame kwamba Rwanda haitakiwi kuchagua mtu atakayekuwa gavana wa Kivu ya Kusini. Wao jamii ya hawa walioko kwenye milima mirefu ya Fizi Uvira ndio watowe gavana wa Kivu Kusini. Wakati wanadiskasi hivyo, kulitokea kabisa mpasuko baina yao, kukawa hakuna maelewano kati ya Rwanda lakini pia na hawa watu wa milima mirefu. Wakati wakiwa kwa namna hiyo, Paul Kagame akanome moja kwa moja gavana wa Kivu Kusini na kumsimika pale Bukavu, ambaye yeye huyo alikuwa tofauti na mapendekezo ya hawa ndugu wa milima ya juu na chini. Kukaonekana kabisa sasa kwa kufanya hivyo wa Paul Kagame mpasuko, wakapasukana kabisa kisaikolojia, wakapasukana. Na utofauti huo Paul Kagame aliwaambia wazi kwamba mnajifanya kuwa na kiburi kwa sababu ya huu majeshi wenu, manake Boturwaneo ndio mnafikiri mnaweza mkafanya nini? Sasa ngoja tutaona mwalimu ni nani. Paul Kagame na kina Twirwaneho, manake milima ya juu huko. Baada ya siku tatu kukatokea maafa ya makanaki. Maafa ya nani? Ya Makanika, ama tena wanafanana. Baada ya siku chache kukatokea lile shambulizi lililoua Makanika na watu kujeruhiwa Sematama na kwenda kutibiwa nje. Lile jambo likatafsiriwa kwamba aliyefanya shambulizi lile nani? Ni Paul Kagame. Lakini pia likatengenezwa, hapana ni FARDC, ni wazalendo, likaenda hivyo. Lakini ukweli unajulikana, kila wamoja wanajua ukweli wao. Baada ya shambulizi lile la kina Makanika kufa, Paul Kagame akamchagua huyu ndugu wa milima ya juu, huyu Mnyaminembwe, Mnyabibokoboko, manake kama awakilishe hii jamii ya juu, akapewa nafasi ya kuwa gavana msaidizi. Ndipo akateuliwa sasa huyu ambaye kwa jina kabisa anaitwa Gashinge Juvenali, akateuliwa kuwa gavana msaidizi wa jimbo la Kivu Kusini ndani la jiji la Bukavu. Kwa hiyo kuteuliwa kwake kulifanya kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza, ili Kagame awaonyeshe Wanyaminembwe, Wanyamikenge, Wanyabibokoboko na Wanyawanya Fizi Uvira juu kwamba amewaweka kwenye utawala. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza ya Paul Kagame. Lakini sababu ya pili ni kwamba awafariji katika msiba uliotokea wa hawa watu hao waliokufa. Yaani kama pia ifanyike kama faraja, wajione na wao kumbe wamehusishwa, wamewekwa kwenye utawala wa Kivu ya Kusini. Juvenali. Sasa toka Bukavu imekamatwa, siku chache tu Juvenali huyu amemwagika, amekufa. Ukweli ambao nitakwambia ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV ni kwamba kifo cha Juvenali kinatafsiriwa 100% kwamba kinasababishwa na uongozi ulio ndani ya M23 wenyewe. Hizi ndizo taarifa tulizonazo kutoka kwa familia na kwa watu mbalimbali, lakini pia hata katika uchambuzi wa siasa. Sina taarifa moja kwa moja kifo chake kimesababishwa na fulani, lakini taarifa zinazoongelewa kutoka kwenye vyanzo vyetu wanatafsiri hivyo watu Wanyaminembwe, Wanyamikenge, Wanyabibokoboko, manake Wanyafizi Uvira za juu.
Na wao walikuwa wamemtegemea yeye kama jicho lao ndani ya serikali ya Kivu. Walimtegemea yeye kama mtoto wao ndani ya hiyo serikali ya Kivu. Amekufaje? Taarifa baadhi tulizonazo zinaeleza kwamba alionekana kama hakubaliani na kila jambo analoambiwa. Alionekana kwamba wanapoingia kwenye kabineti yao kujadili, kuongea, ni kama alikuwa anatoa mawazo fulani hivi ambayo mawazo wanapoyachunguza wanaona kama hayaendi moja kwa moja na vile anavyotaka Paul Kagame. Kama ambavyo huwa ninakuhubiria kila siku hapa nikisema hata hawa Wanyaminembwe, hawa Wanyabibokoboko, Wanyamikenge, sio wote ambao akili yao imefunguka kiasi fulani, sio wote ambao wamekaa 100% kuendeshwa na Kagame. Wameshajua kuna makosa, kuna madudu ambayo yako ndani yake, kwa hiyo inabidi wajibebe. Kwa hiyo ni taarifa, kufa kwake, kifo cha ndugu Gashinge Juvenal kumeleta majonzi makubwa ndani ya jamii ya Wanyaminembwe, kumeleta majonzi makubwa ndani ya jamii ya Watusi walioko milima ya Fizi na Uvira. Na hivi ninavyoongea na wewe, kwa picha unazoweza kuziona hapo ni baadhi ya picha ambazo ndivyo wanavyoonekana watu kwenye misiba katika maeneo tofauti tofauti, kwa maana analiliwa maeneo tofauti tofauti, sio tu Bukavu, lakini hata walioko diaspora katika vile tofauti tofauti, walioko ndani ya Kongo, waliokimbia hapa na pale, walioko ndani ya Afrika nchi mbalimbali, analiliwa hivyo. Hasa wanaomlia ni jamii ya ndugu zetu Wanya Bibokoboko, Wanya Rutshuru, Wanya Minembwe, Wanyamikenge na Wanya. Kwa hiyo katika jamii hiyo hili ni pigo, na mimi mwenyewe ninasema ni pigo, na yeyote aliyehusika katika jambo hili hajafanya jambo la ungwana. Baada ya hapo, kuna pigo ambalo wamelipata pia M23 kama wao. Kuna administrateur. Administrateur Kiswahili tunamuita ni mtendaji mkuu. Mtendaji huyu makamu wa M23 katika jiji la Walungu. Wakati wamekamata Walungu, M23 walimteua administrateur wao, administrateur adjoint tarehe 9 mwezi wa 5. Leo tuko tarehe 12. Kutoka tarehe 9 kufika tarehe 12 hapa tunahesabu maana yake siku tatu. Walungu aliteuliwa huyu bwana tarehe 9 mwezi wa 5, administrateur adjoint. Akasherekea huo uteuzi wake pamoja na familia. Akaisherekea sasa uteuzi wake na familia na marafiki kuenjoy tarehe 10 mwezi wa 5. Na kufika tarehe 11 mwezi wa 5 akapigwa risasi na wazalendo. Kufika tarehe 12 ambayo mzee wa habari mbichi leo ninaisoma habari hii, huyu bwana akafa. Amepigwa risasi na akina nani? Kabla sijasema hapo, Walungu huku. Watu wa Mungu mnaonisikiliza, mimi nimesema mara nyingi na sitaacha. Niseme hivi, kusaliti nchi, hakuna mtu ambaye anaweza akakutetea. Hata sisi wachungaji hatuwezi kumtetea mtu. Umesaliti nchi yako, ukaungana na watu wanaokuja kuinyanyasa nchi yako. Wewe nchi yako ukaona uende kinyume na nchi yako, usaidie wageni kuitesa nchi yako, uweze kupona. Hata neno la Mungu halijakuruhusu kuishi. Huyu bwana alikuwa katika conflict kubwa na wazalendo, na hata wakati wa yeye kuteuliwa na M23 wazalendo alimwambia, umeenda huko, tutaona sisi na wewe yes, wanani wenye nchi na wanani wanaelewa nchi. Sasa sijasema wazalendo ndio waliompiga, lakini amechapwa kwa risasi na amekufa. Sasa amesherekea nini? Manake amesherekea nini? Tarehe 9 unateuliwa, tarehe 10 ni sherehe tu. Manake sherehe ya kusherekea kuteuliwa kwake, kwa lugha nyingine ilikuwa kama sherehe yake ya kuaga dunia. Tarehe 11 amepigwa risasi, 12 ameondoka. Na huu ni ujumbe mkubwa huu kwa watu wote wasaliti, akina Corneille Nangaa, akina Bertrand Bisimwa Na watu wengine wote, hata kama hujajitokeza hadharani, Mungu anakuona. Unaposubutu tu kusaliti nchi ukajiunga na adui, utakufa tu, na Mungu ameshasema yani hakuna namna, utakufa. Mungu ameshasema. Mungu, wazalendo wakuue, Paul Kagame Wanyarwanda wakuue, ajali wewe kufa ni haki yako. Ukisaliti nchi, Mungu ameshasema utakufa, utakufa tu, utakufa tu, utakufa tu, hakuna namna. Kwa hiyo huyu bwana pia analiliwa huku Walungu, tunawapa pole familia yake ambayo imeguswa na msiba huu, tunaipa pole sana. Iko taarifa nyingine ambayo wazalendo wamepeleka ndani ya jiji la Bukavu, lakini pia ndani la jiji la Goma. Ni kweli wamesubiriwa kwa muda mrefu, na kile ambacho watu wamekiona baada ya ukuta wa Yeriko kujengwa pale bonde la mto Ruzizi, watu walifikiri baada ya siku 3 wazalendo watafika Bukavu, baada ya siku 3 watafika Goma, lakini hawakuona hivyo. Wengi wakawa kama wanakata tamaa, lakini wengine wakawa kama bado wanaweka tumaini. Kwa wazalendo, baada ya kuhojiana nao mara kadhaa, walikuwa wakijibu pale pale, lengo lao na kusudi lao ni kwamba wakomboe nchi, lakini kunahitaji mipango mikubwa, na hii mipango mikubwa inatokana nini? Baada ya wao kugundua kwamba hivi vita vina asilimia kubwa siasa. Siasa ndio inayopiganisha hivi vita, sio risasi. Kwa maana kwa kumbukumbu zilizopo kwamba kama imekamatwa bila risasi, Bukavu imekamatwa bila risasi, maana yake imekamatwa na nini? Na siasa. Kwa hiyo kwa kutumia akili tu ya binadamu, lazima na wenyewe waingie kwenye system ya siasa ili kukamata, ili kupigana, lazima wakonvert vita, watoke kwenye risasi na wenyewe wao wahakikishe wamekaa vizuri kisiasa. Nashukuru sana kwa maana hili ni jambo nililoliimba sana nikisema wazalendo wana nguvu ya kupigana risasi, lakini nguvu ama askari akiwa bila siasa atakuwa anapigana kama anapigana kwenye giza. Lazima macho yafunguke, siasa ingilie kati, ili siasa ipigane na siasa, risasi lipigane na risasi. Kama wazalendo wangepigana na risasi bila siasa, maana yake wenzao wana silaha mbili, wao wangekuwa na silaha moja, wasingeweza kushinda. Na ndicho kilicho hata Uvira, ni swala la siasa ndio linalotengenezwa. Kwa hiyo wazalendo wamepeleka taarifa kwa raia walioko Bukavu na maeneo mengine ambayo M23 inakamata. Nasema kwamba ukombozi wa taifa la Kongo hautatokana tu kwa mzalendo, utatokana kwa raia, kwa maana mzalendo ni raia, na kila alipo mtu yeye ni mwananchi ambaye ana haki na wajibu wa kusimama juu ya nchi yake. Kwa hiyo hilo nalo mliopo maeneo yoyote myajue, wewe hauna uhitaji wa kusubiri nani aje kukomboa. Wewe mwenyewe umebeba ukombozi wako, na Mungu amesema hivi, msijisahau mlioko maeneo ambayo waasi wamekamata, mkazurura mnavyotaka, unaenda huko unaenda kule, yani kama unajisahau, unaenda kunywa pombe, unafanya hivi, msijisahau, kwa maana nchi ipo kwenye vita. Hata kama M23 imekamata, wamekamata, maana yake wanatangaza vita eneo hilo, eneo ambalo wako wazalendo, bado M23 nataka kuja kukamata eneo hilo. Kwa hiyo nchi ipo kwenye vita, msijisahau Wakongomani, ombeni wanaoomba, fanyeni mengine mnaofanya mengine, fundisheni watu namna ya kuishi wakati wa vita, kwa maana kujisahau kumetokea kwingi na kumesababisha maafa mengi kutokea ndani ya nchi ya Kongo. Huu ni ujumbe ambao wazalendo wamewapelekea raia walioko maeneo yote ndani ya nchi ya Kongo. Na mimi mtumishi wa Bwana niseme hivyo hivyo, kuna vitu vya kuachana navyo kabisa wakati ambapo nchi inapitia wakati ngumu.